Leo tena tumekutana. Niko jirani na Side Mitumba, amenivalisha, nimewaka, nimeshine. Ukitaka prova kama ile, ukitaka jeans kama hii kwa bei nafuu kabisa. Hii ni MULLAH Media. Chepesi ndio kipindi kina Roll Town. Leo tena tumeingia mtaani na maswali yetu mawili. Kati ya pilau na wali, kipi kinatumia mchele? Halafu zao la furniture linalimwa mkoa gani? Nito Rashcraw kijana mbegu ambaye nimebahatika kutokea katika familia ya kitajiri nyuma kamera akiwa Charabeatz Dady. Namaliza kivyo. Twenzao mtaani tukapata majibu. Side Mitumba, nimewaka twenzao. Kama kawa.
Kama dawa mwana.
Unyama.
Unyama.
Unaitwa nani?
Naitwa ZB.
Au sio? Hivi kati ya pilau na wali kipi kinatumia mchele?
Eh. Wali.
Wali.
Eh.
Ah, kwa zao la furniture linalimwa mkoa gani?
Sielewi.
Tisha kinazi mzee baba. Eh bwana, big man amevimba. Oya njoo njoo sasa, njoo njoo. Wewe mwenyewe hapa si una flow nini? Eh, zao la furniture linalimwa mkoa gani?
Zao la furniture.
Eh, linalimwa mkoa gani?
Ah, furniture mabaki yani sijajua ndio nilikuwa inapatikana Fyade hivi.
Ah, huko Fyade huko kati.
Mamele mamtoni.
Kati ya wali na pilau kipi kinatumia mchele?
Ah, babake yani hapo kinachotumia mchele ni wali na pilau vyote yani.
Ah, yani wali na pilau.
Eh.
Kama swali lilivyo.
Eh.
Kati ya wali na pilau kipi kinatumia mchele?
Vyote vinatumia mchele.
Ah, vyote vinatumia mchele. Kwa hivyo zao la furniture linalimwa mkoa gani kwa hapa Tanzania? Mbeya, Iringa, wapi, Rukwa?
Rukwa.
Hivi mwanangu, kati ya wali na pilau kipi kinatumia mchele?
Kati ya wali na pilau kipi?
Wali na pilau kipi kinatumia mchele?
Ah, mchele.
Eh, kipi kinatumia mchele?
Ah, ni mchele wenyewe.
Ah, ni mchele wenyewe unatumia mchele. Kwa hivyo zao la furniture linalimwa mkoa gani? Ah, kwa hapa Tanzania.
Zao gani?
Zao la furniture linalimwa mkoa gani kwa hapa Tanzania?
Ah, furniture.
Furniture.
Furniture. Ah, kwa mafundi seremala.
Kwa mafundi seremala ndo analima sana hilo zao.
Yeah.
Zao la furniture linalimwa mkoa gani?
Ah, nini?
Zao la furniture linalimwa mkoa gani? Kwa hapa Tanzania.
Kwa hapa Tanzania. Iko Msumbiji.
Ah, iko Msumbiji.
E, mkoa wa Msumbiji.
Mkoa wa Msumbiji kwa hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa hivyo nanilia hivi, kati ya wali na pilau kipi kinatumia mchele?
Kinachotumia mchele, pilau.
Hivi kati ya pilau na wali kipi kinatumia mchele?
Vyote vinatumia mchele.
Ah, kivipi kuna pilau na wali hapo? Kipi kinatumia mchele?
Kipi kinatumia mchele?
Eh.
Si vyote vinatumia mchele.
Vyote vinatumia kweli?
Eh, sasa si pilau lazima nitumie mchele.
Mama utanitafuta wewe nikiondoka.
Pilau lazima nitumie mchele. Wali lazima nitumie mchele.
Kweli?
Eh.
Kwa hiyo zao la furniture linalimwa mkoa gani hapa Tanzania?
Be?
Zao la furniture linalimwa mkoa gani hapa Tanzania?
Mahindi.
Ah, furniture inalimwa mkoa gani hapa Tanzania? Zao la furniture kwa hapa Tanzania inalimwa mkoa gani?
Ah, hapo ndo sielewi ndugu yangu. Eh.
Eti zao la furniture kwa hapa Tanzania inalimwa mkoa gani?
Furniture.
Eh.
Ah, of course sijajua.
Hivi kati ya wali na pilau kipi kinatumia mchele?
Jomba, basi kusomi.
Eh, yani kati ya wali na pilau kipi kinatumia mchele?
Ila kwanza umeuliza zao la furniture, si ndio?
Eh.
Nikikwambia sielewi.
Eh, ndio.
Ukauliza kuhusu pilau na wali,
Kipi kinatumia mchele?
vyote vinatumia mchele.
Vyote.
Yeah.
Kati ya pilau na wali kipi kinatumia mchele?
Pilau na wali vyote ni kitu kimoja.
Sasa pilau na wali kipi kinatumia mchele? Una uhakika ni kitu kimoja?
Pilau na wali vyote ni kitu kimoja.
Kwa hivyo zao la furniture linalimwa mkoa gani kwa hapa Tanzania?
Zao la furniture. Zao la furniture bwana alipo, ila kuna mbao zinapatikana Iringa.
Hivi mwanangu, kati ya wali na pilau kipi kinatumia mchele?
Pilau.
Pilau ndio inatumia mchele. Kwa hiyo zao la furniture linalimwa mkoa gani kwa hapa Tanzania?
Ah, furniture elimu bwana.
Inafanyaje? Inapandwa, inavunwa, inatengenezwa?
Tengenezwa.
Na viumbe gani?
Mbao.
Na viumbe mbao.
Mbao sio viumbe.
Ah, inatengeneza nini?
Ni mti.
Hivi zao la furniture inalimwa mkoa gani hapa Tanzania?
Hao ndio sijui wapi.
Hapo hapo kweli hapo hujui bado hujaifuatiliaga hilo zao.
Sijawahi.
Hivi kati ya wali na pilau kipi kinatumia mchele?
Hapa ndio umenichanganya hapa.
Ah, sija kuchanganya mzee, nakuuliza tu kati ya wali na pilau kipi kinatumia mchele?
Natumika vao hapa.
Hivi zao la furniture linalimwa wapi kwa hapa Tanzania?
Zao la furniture. Hakuna zao la furniture. Ila furniture mimi ninavyoelewa ni vile vitu vya thamani. Yaani tunaita thamani ni vile vitu ambavyo vipo ndani, let's say mfano meza, sijui kabati, na hizo ndio furniture. Sasa ukisema zao la furniture sijui unamaanisha nini, ila mimi najua hamna zao la furniture.
Kwa hivyo kati ya pilau na wali kipi kinatumia mchele?
Vyote vinatumia mchele.
Pilau na wali? Vyote?
Eh, pilau na wali vyote vinatumia mchele.
Hivi mwanangu, kati ya wali na pilau kipi kinatumia mchele?
Vyote.
Vyote vinatumia.
Ya.
Kwa hivyo zao la furniture linalimwa mkoa gani kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa bwana Bongo hiyo furniture sio zao.
Hiyo ni nini hiyo?
Hayo ni mambo ya utengenezaji wa vitu vya ndani, mbao na nini, mapambo mapambo.
Sasa kuna zao sasa.
Hamna zao la furniture mwanangu.
Huu ni hivyo hivyo.
Ndio hivyo yani.
Kwa mwanangu tuseme umenibamba.
Hamna, sema tu kwamba nimekunasa, hamna, kimtindo tu.
Umeninasa. Kimtindo. Basi fresh.
Hamna noma.
Dondoka bound around baada ya kutoka mizungukoni kupata majibu yetu ya maswali mawili. Kati ya wali na pilau kipi kinatumia mchele? Halafu zao la furniture linalimwa mkoa gani? Ni Rashcraw, kijana mbegu ambaye amebahatika kutokea katika familia ya kitajiri. Nyuma ya kamera kioo cha Charabeatz Dady. Namaliza kivyo. Usahau kushare, kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Tukutane next time. Let's get it man. Niko round about around. Sio round about tena.